Maji yamepungua sana na Dar es Salaam tumepata changamoto ya maji kutokana na kina cha maji ambako chanzo chake ni huku kwenu kupungua. Tumeukagua huu mto kuanzia Bagamoyo, tumeenda Ruvu chini, tumekuja Ruvu juu, tumepita maeneo yote katika wilaya ya Bagamoyo, katika wilaya ya Kibaha na sasa tuko mkoa wa Morogoro katika wilaya ya Morogoro na hasa Morogoro vijijini. Kwa hiyo kwa hali iliyopo, tulichokigundua, zipo jitihada kubwa zimefanyika na watu wa bonde katika kuhakikisha kwamba mto wetu unaendelea kuwa salama, lakini tumethibitisha na tumeona, na hasa huku Morogoro kuna makundi mengi ya ng'ombe. Kuna makundi mengi ya ng'ombe hapa Dutumi, Mvua. Kwa hiyo Morogoro vijijini huku ambako ndo chanzo cha maji, makundi mengi ya ng'ombe yapo na yanaharibu mazingira. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwa wasikivu, muache mto uwe wazi, muache mto uwe salama. Makundi hayo tumeyaona na hakika baada ya ziara zetu kamati za ulinzi na usalama katika mkoa wa Pwani na Morogoro na hasa wilaya za Bagamoyo, Kibaha na Morogoro itabidi ziingie kazini kuhakikisha kwamba mto unaendelea kuwa salama. Kwa hiyo niwaombe sana, chanzo cha maji ni huku kwenu. Nyie lazima mlinde vyanzo vya maji na lazima muhakikishe kwamba sheria inayolinda vyanzo vya maji mnaitii bila shuruti. Kwa hiyo tumeona na nyie wenyewe mko ni wengi wakulima, lakini pia mnaona kwamba hata mvua tulizotarajia mwezi wa 10, mwezi wa 11 mpaka sasa hazijanyesha. Uongo kweli?
Kwa hiyo haya yote ni kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini mabadiliko ya tabia nchi, yapo matendo ya kibinadamu mengine ambayo yanasababisha tupate ukame, ikiwemo ukataji wa miti ovyo. Tumepita huko kwenye mito, mnachoma miti, mnatengeneza mbuga za ajabu nyingi ndani ya mto. Kwa hiyo kama nilivyosema, mtoe ushirikiano kwa kamati za ulinzi na usalama ambazo zitakuja kuhakikisha wanashirikiana na watu wa bonde kuhakikisha kwamba mto wetu na mazingira na maeneo yote karibu na mto yanalindwa. Kwa hiyo ambao wana ng'ombe katika maeneo tuliyopita, Mvua, Dutumi, Magogoni, Kisaki huko, wote muhakikishe kwamba kama uko kwenye maeneo ambayo yamekatazwa, hakikisheni mnatoa mifugo yenu. Kwa hiyo baada ya ziara yetu tumekuja kujionea kina cha maji kwenye chanzo kabisa, huku Mgeta, huku Mvua, Dutumi, maji hamna kama mnavyoona hapa, na haya ndio tunayategemea yaende huko mto Ruvu, hatimaye Dar es Salaam na Pwani wapate maji. Kwa hiyo lazima tushirikiane mikoa hii yote ya Morogoro, Pwani na Dar es Salaam kuona kwamba tunalinda vyanzo vyetu vya maji, na hili tumeliona, tumepita, tumeshuhudia, na kinachofuata ni operation.
Kwanza nianze sana kwa kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ametenga muda wake mwingi kuja kuona hali halisi. Hapa ni mbali, hapa tuko Dutumi, kwa hiyo ni mbali sana. Chanzo tunakiona na tumeongea na wananchi, wanasema hii hali imetokana na wenzetu wachache ambao wana ng'ombe wengi wamevamia vyanzo, vyanzo vimepotea. Tumepita angani, tumeangalia, tumeona miti imekatwa. Dutumi na Morogoro kwa ujumla sasa inakaribia kuwa jangwa, sababu miti mingi imeondoka. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa sisi DAWASA tunasikitika kwa sababu kiukweli maji yetu mengi tunategemea kutoka Ruvu juu na Ruvu chini, kwa hiyo hali sio nzuri. Lakini pamoja na changamoto hii tunajitahidi hicho kidogo ambacho kinapatikana tuweze kukizalisha. Kwa hiyo mimi kwa kuwapa matumaini wananchi wa Dar es Salaam ni kwamba hichi kidogo ambacho kinapatikana tutajitahidi tuweze kukizalisha. Lakini pia jana tupeleke maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, maji ya Kigamboni pia yanaingia mjini kwa angalau kupunguza ile shortage. Lakini changamoto kubwa kwa kweli, vyanzo vyetu tumeviumiza na hali ni mbaya sana kama inavyoonekana sasa.
Hali ya uharibifu inatisha. Matumizi ya maji yamekuwa makubwa sana kwenye shughuli mbalimbali. Tunaona kwamba mto huu unategemewa kwenye maji kwa ajili ya wanadamu, lakini tuna mifugo. Kipindi cha kiangazi presha inakuwa kubwa kwa sababu wafugaji nao kutoka maeneo mbalimbali wanausogelea mto kwa ajili ya mifugo kupata maji, lakini na wenyeji nao wanatumia mto huu katika shughuli zao za kilimo. Lakini tumeona kuna shughuli ambayo inakuwa kila siku na inaathiri sana ukataji wa miti na uchomaji wa mikaa. Sasa mto tumeshaona athari yake imekuwa kubwa na athari kubwa kwenye matumizi ya maji kwenye jiji la Dar es Salaam. Niseme kwamba ninaamini baada ya ziara hii itabidi kuwe na kikao cha pamoja, kwa sababu swala la vyanzo vya maji, kutunza vyanzo vya maji ni swala mtambuka. Haiwezi kwamba eti Wizara ya Maji tu ndio ihangaike, maji yakiwa wananchi hawapati maji basi ndio inaanza safari kuja kuangalia vyanzo. Hivi vyanzo vya maji vimepita kwenye wilaya mbalimbali, kwenye mikoa mbalimbali. Vyanzo vya maji vimepita kwenye hifadhi za misitu ambayo iko chini ya Wizara ya Maliasili, lakini shughuli za uchomaji wa mikaa bado iko kwenye Wizara ya Maliasili, ambapo uchomaji wa mkaa umeathiri kwa kiwango kikubwa. Sasa tunajua shughuli hizi zinapewa vibali vya kufanya, iwe kuchoma mikaa kuna vibali vinatolewa, iwe umwagiliaji wa kilimo kuna vibali vinatolewa. Sasa lazima tukae taasisi zote ambazo zinanufaika na misitu ambayo ni chanzo cha uhifadhi wa mto huu chini ya Wizara ya Maliasili na taasisi zake zote, ili tuweze kuona sasa Tunalinda vipi kwa pamoja? Kwa sababu Wizara ya Maji inakuja baada ya kuona athari katika matumizi ya maji majumbani na viwandani. Sasa ninaamini kabisa kupitia ziara hii tutakaa na taasisi mbalimbali za serikali wote na wahifadhi wa mazingira. Wapo wanaohusika na mazingira na mita 60, lakini unaona kwamba mita 60 hazipo. Watu wamejenga kwenye mita 60, watu wanafanya shughuli za kilimo kwenye mita 60, watu wanafuga kwenye mita 60, wananchi kama hivi wanatumia hizi mita 60, mpaka tunaona kwamba hata mto shape yake imehama kwa sababu ya mifugo inapasua kingo. Kwa hiyo ninaamini taasisi zote za serikali, Wizara ya Maliasili, mazingira, vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya na mikoa, DAWASA, wanufaika wa maji haya ambao tunaona athari, lakini na wataalamu wa bonde la Ruvu ambao wenye dhamana ya kusimamia, ili pale ambapo tunahitaji kulinda tulinde, tunapohitaji kupanda miti tupande miti, tuhakikishe tunalinda hifadhi na mita 60, na kila mdau wa taasisi za serikali ambaye ananufaika tuhakikishe tunalinda pamoja, tukiwa na umoja wa taasisi zetu katika uhifadhi wa mazingira na vyanzo vya maji. Ninaamini kabisa programu hizo zikifanyika kabla ya kiangazi, sasa hivi athari isingekuwa kubwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa mtaalamu wa bonde yupo hapa, tunaona wanavyopambana na mifugo hii kutoa, kusitisha kilimo pale maji yanapopungua. Tukiunganika pamoja na taasisi zingine ambazo ni mtambuka, tunaweza tukalinda mto wetu, kwa sababu bado tunayo fursa. Na niseme kwa mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro, hata na Dar es Salaam, tuna bahati ya aina ya mimea tulionao misitu. Ni misitu ambayo hata ukikata mti leo, gogo lile likiwekwa kwenye hifadhi nzuri linachipua. Kwa hiyo miti mingi hapa, aina ya miti kwenye ukanda huu wa Pwani na Morogoro ni miti ambayo pamoja na ukataji miti umefanyika, lakini tukiweza kulinda na kuhakikisha hakuna uharibifu itachipua vile visiki. Kwa hiyo bado tunayo nafasi, tukikaa tutafanya vizuri, na ninaamini kwamba tukijipanga changamoto hii haiwezi ikaja tena kwenye miaka mingine.